Bismillahirrahmanirrahim. His Excellency Prime Minister Raila Odinga, Governor Garissa, all other governors, waheshimiwa wajumbe yote, senators, viongozi wa siasa yote, watu wa zamani yote wako hapa kama mimi. Mheshimiwa, nafikiri watu wa Kenya wanakuita baba. Nafikiri mimi sikuiti baba because nafikiri tuko harika moja au mimi ndio mkubwa wako kidogo. So kwa hivyo siwezi kukuita baba, na kuita mheshimiwa Prime Minister. Nafikiri mimi sio delegate from Garissa. Mimi nilipigiwa simu na governor ya Garissa nije nikaribishe Prime Minister. Lazima watu waelewe tu namna hiyo. I was not in any delegate. I just came yesterday. Governor aliniambia uje ukaribishe mzee mwenzako kwa Garissa. Bwana Prime Minister, nafikiri watu wamesema umefanya kazi mingi katika hii nchi na hasa umetusumbua sana wakati ulikuwa unataka multiparty, na watu wengine labda hawaelewi. The people who brought multiparty is us, KANU. We are the people who rebuilt that section 2A. I was in that delegate. Labda mnasahau, mnasema ni Raila. Yeye ametusumbua, lakini sisi ndio tumefungua. Unajua, the history must be put in correctly, eh? Watu waelewe sawa sawa. Yeye na Maina Kamanda, hawa ndio watu walikuwa wanatusumbua na tulikuwa tunafunga na huyu tulikuwa tunafunga wakileta busi, eh? Lakini sisi ndio tumeleta multiparty. That credit must go to KANU, na kila mtu aseme KANU ndio imeleta hiyo multiparty. Maneno mengine nataka kusema ni maneno ya umoja. Hiyo mnasema umoja, mimi sielewi maana yake sana ya Kenya, na maneno ya kusema kila mtu awe ndani ya government, that is very wrong. Hiyo kitu ni upuzi, mimi sikubali. Kitu mimi nataka watu ya Kenya tufanye uchaguzi ya haki, haki kabisa. Ile mtu tashinda ashinde, ile mtu atashindwa atabaki ndani ya opposition, akae huko kwa opposition. Kwa nini kukaa opposition ni mbaya? Kina Raila wamekaa for 30 years na bado wako. Kwa hivyo mimi nasema Kenya ile kitu inahitaji ni election ya haki, kwa sababu kama kungekuwa na election ya haki, Raila labda angekuwa president in 2007. Kitu tunataka ni election ya haki. Mimi nafikiri watu wameiba election kutoka 2007, 2013, 2017, na walikuwa wamesema KANU ndio wamefundisha hawa, lakini jamani, KANU used to steal election different ways in a civilized manner. Sisi tulikuwa tunagawanya opposition, tunapatia Raila pesa, tunapatia Wamalwa pesa, tunapatia Shikuku pesa, kila mtu simama, na walikuwa wanasimama, kura inagawanyika. Tulikuwa tunashinda namna hiyo. 2007 watu walisema tunataka kuiba kura, na wameanza kuiba kura ikiwa on the table. Hiyo kitu ni mbaya, ni aibu.
Kitu kama haya haitakikani, ndio ilileta shida.
Asante baba.
Mukitaka amani Kenya, wacha kila mtu asimame, tufanye election ya haki, watu wafanye namna hiyo.
Asante baba. Asante baba.
Hebu niongojie. Siku ile nimeanza siasa ujizaliwa. Basi bana Prime Minister, salamu ya ndugu yako Uhuru Kenyatta, kwa sababu Kenya imekuwa na serikali karibu tano. Serikali ya kwanza ilikuwa serikali ya Kenyatta, mzee Kenyatta, Kenyatta number 1 na baba yako. Ya pili ilikuwa ya mzee Moi. Ingine ilikuwa mzee Kibaki. Ingine ilikuwa ya Jubilee 2013 2017. The last government ya 2018 2021 mpaka 2022 naitwa handshake. Hiyo handshake government nafikiri imetufanya sisi kidogo, imetusukuma kidogo. Hiyo serikali ndio ile serikali imetusukuma kabisa, kwa sababu watu ya Jubilee wamekosana. Mulitoa Duale, kama mulitoa Duale tulikuwa tunataka mpatie mtu mwingine, tulikuwa tunataka mpatie huyu Keynan au ile mama ile msichana ile the first lady ile ameshinda wanaume yote. Kuna watu mlichukua kiti yetu mlipeleka Kibiribiri, hiyo haiko mzuri. Na mulisema kutoka hiyo handshake ikuje mpaka leo, mimi ndio sijasikia mtu ya Northern Kenya amepewa position. If I'm wrong, I need to be corrected. I'm ready. Hata mimi nilikuwa chairman ya Ewaso Nyiro North Authority. Contract yangu iliisha 2020 March. Ilisemekana aje tutoe huyo mzee ni mtu ya Ruto. Mimi nimeona wapi Ruto? When Ruto was a young boy, youth wing, I was a minister, senior minister at that time. Ndaweza kuwa mtu ya Ruto namna gani?